Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ninaitwa Pastor Esther Samuel. Mungu wa mbinguni akubariki. Leo nitatoa tafsiri ya hizi ndoto, na ukijua umeota hizi ndoto kati yake moja, ujue wewe ni next billionaire au tajiri kwenye nchi. Mungu amekuandaa kabisa, aidha uwe unajua au hujui. Kabla sijaenda kutoa hizi ndoto na kutoa tafsiri yake, nataka nikukumbushe kwa habari ya Agano la Kale. Mungu aliweka wafalme wengi sana, lakini kati ya wafalme wote mfalme mmoja tu ndiye aliyempa utajiri usiokuwa wa kawaida, naye alikuwa anaitwa Suleimani. Kwa hiyo kwenye familia, hata kama mlikuwa mmezaliwa watoto 10, watoto watatu, wanne, hamwezi kuwa wote matajiri. Inawezekana Mungu akawa amempa moja gift ya kuwa bilionea kwenye familia. Kwa hiyo wengine pia watakuwa na utajiri lakini ule wa kawaida, au watakuwa na fedha za kawaida, lakini unakuta mmoja tu Mungu amempa gift. Na huyo mtu ni mtu wa aina gani na anaotaga ndoto za namna gani? Mtu yoyote ambaye Mungu amemwandaa kuwa next billionaire, ukumbuke tu kwamba sio kila mtu kwenye dunia anaweza akawa billionaire. Kuna watu ambao wamepewa gift na Mungu, wamepewa zawadi toka wanazaliwa, wamepewa nyota ya fedha. Ina maana wao watang'aa kwenye hii dunia, kwenye eneo la uchumi, watakuwa ni mabilionea. Aidha unajitambua au hujitambui. Ndoto ya kwanza, ukiota una pesa nyingi au magunia ya pesa. Ukiota ndani kwako una pesa nyingi au una magunia ya fedha, yani wewe mwenyewe una pesa nyingi, achana na zile za ndoto zile za kuokota, ule ni uongo uongo tu wa shetani. Ukiota una pesa nyingi au ndani kwako una magunia ya fedha, ujue wewe ni next billionaire, ila bado hujajitambua au umeshajitambua hujaanza kuchukua hatua. Ndoto ya pili, ukiota unapewa pesa nyingi za kigeni na za Kitanzania. Ukiota unapewa pesa nyingi za taifa lako au pesa za kigeni nyingi sana, ujue wewe ni next billionaire na Mungu amekupa hiyo gift toka ukiwa unazaliwa. Amekupa hiyo zawadi toka siku ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, alishakupa zawadi ya kumiliki fedha kwenye hii dunia. Unatakiwa kujitambua na kuchukua hatua juu ya kile kitu ambacho unakifanya, kuongeza bidii sana na ukimtanguliza mbele, na ukimtanguliza Mungu mbele. Namba tatu, ukiota ndani mwako una dhahabu nyingi au vito vya thamani. Ukiota kwenye nyumba yako una dhahabu au una vito vya thamani, jua you are the next billionaire. Hapa sizungumzii utajiri ule wa kawaida. Nazungumzia wale watu ambao wamepewa gift ya kumiliki na kutawala fedha kwa kiwango cha juu. Yaani watu ambao wanaweza kuwa na uwezo wa kuwa mabilionea. Ukiota unapewa pesa nyingi za taifa lako au pesa za kigeni. Kwa sisi ambao tuko Tanzania, unaota unapewa pesa nyingi za kigeni, ujua you are the next billionaire. Aidha kama ndo wale ambao nyota zao, ina maana uwezo wao wa kumiliki na kutawala umeibiwa, ndo mtu mwingine anakuwa tajiri, wewe unakuwa maskini, lakini endelea kuota hizi ndoto, ina maana Mungu anakukumbusha hayo maisha ambayo unaishi sio ya kwako. Wewe ni bilionea wa hii dunia. Unatakiwa kujitambua na kuniomba mimi sana, kunitanguliza mimi mbele, ili niweze kukufanya uishi hatima yako, uishi ile ndoto ambayo nimeiweka ndani yako, uishi uhalisia wa vile nilivyokuumba kuishi. Ndoto ya nne, ukiota unagawa pesa kwa watu wasiojiweza. Ukiota unasaidia yatima, wajane, wagane, yaani mtu yeyote yule ambaye hajiwezi, unaona kabisa huyu hajiwezi, huko kwenye ndoto unaota unagawa hizi pesa, ujue Mungu amekuandaa kuwa next billionaire. Unatakiwa kujitambua, hizo unajijua au hujijui, lakini tambua hilo. Kama unaotaga hii ndoto na pengine ikawa imejirudia rudia lakini huelewi nini maana yake, leo tambua maana yake. Namba tano, ukiota unapika chakula na kuwagawia watu wasiojiweza. Ukiota unapika chakula kwenye ndoto lakini unawagawia watu ambao hawajiwezi, unawapakulia vile vyakula, ujue Mungu amekuandaa kuwa next billionaire, lakini pia usaidie watu. Hii inaendana hata pamoja na hii ya nne. Ukiota unasaidia watu wasiojiweza, ina maana Mungu amekupa ule ubilionea ili pia uguse maisha ya watu wasiojiweza. Ina maana ni mtu ambaye unatakiwa kutoa msaada, sio kupokea msaada. Sasa ukikuta umeota hii ndoto baada ya kutoa msaada kwa watu lakini wewe unaomba, ina maana umeibiwa haki yako. Unatakiwa kumwandama Bwana. Anasema kwamba nami nitarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na nzige na mademade. Kwa hiyo Mungu atarejesha juu ya malaika zake au majeshi yake ya vita atakayotuma juu yako, atarejesha hiyo haki ambayo adui aliiba kwa siri. Namba sita, ukiota unapewa Na malaika, Biblia na pesa. Yaani kuna mtu anaweza kaota kwenye ndoto akasema nimeota ametokea malaika amevaa mavazi meupe, amenikabidhi Biblia, amenikabidhi na fedha. Wewe utapata utajiri mkubwa, lakini Mungu anakuongoza kabisa ambao uko ndani ya neno lake. Na maana ongeza bidii ya kumjua sana yeye, lakini amekuandaa kuwa next billionaire kwenye jambo fulani, ili hizo pesa uzitendee kwa utukufu wa jina lake. Na maana utajiri wako, bilionea wako, utainvesti sana kwenye eneo la mambo ya Mungu, kusaidia huduma changa, kusaidia watu wasiojiweza, kusaidia wale watu ambao wako kanisani lakini bado level zao za kiimani ni ndogo, hawana uwezo wa kifedha. Ina maana pesa zako wewe unaambiwa kwamba utakuwa ni next billionaire, lakini ambaye utafanya sana mambo ya Mungu. Hizo pesa utazitumia sana kwa utukufu wa Mungu. Amen. Namba 7, ukiota mvua nyingi inakunyeshea. Yaani ukiota, yani uko kwenye ndoto unatembea, mvua nyingi inakunyeshea, ujue umeandaliwa kuwa next billionaire. Sio matone jamani. Usiseme kwamba niliota matone yananinyeshea, hizo ni baraka ndogo. Ukiota wewe utakuwa tajiri wa kawaida, matone matone yale unatembea tu inazidi kukunyeshea mengi mengi tu, matone matone yale ya kawaida kawaida. Lakini ukiota mvua nyingi inakunyeshea sana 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 kwenye ndoto, ujue you are the next billionaire. Amka mahali ulipo. Lakini kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka sana ukiwa mtu mwenye nyota ya namna hii, Mungu amekupa uwezo wa kuwa bilionea, usijitengenezee magrupu ya watu. Yaani una marafiki mpaka basi, punguza marafiki. Chukua watu wachache sana ambao wanaweza kuambatana na wewe, watu ambao wanaelewa kile kitu ambacho unakifanya, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kitu chochote, iwe ni kampuni, iwe ni uwekezaji. Hakikisha kwamba unabanana na watu ambao wamekuzidi kwenye hilo eneo, wana experience na hayo mambo au wana ujuzi, yani wana ufahamu mkubwa. Banana sana na hawa watu, usijiwekee tu grupu la marafiki. Lakini kitu kingine cha kuepuka, kama ni mtu ambaye umeoa au umeolewa, epuka kuwa na mahusiano ya nje, kwa sababu tunatembea kwenye dunia ya uovu. Huwezi jua yule mtu ambaye uko naye una cheat, kwanza ni dhambi ya uzinzi, unaenda kufanya naye dhambi ya uzinzi, yuko upande gani? Unajikuta umeanguka kwenye dhambi ya uzinzi, afu kumbe yule yuko kwenye upande wa pili na akagundua wewe ni nani, kwa hiyo akaiba ile zawadi ambayo Mungu amekupa. Lakini kama ni binti hujaolewa, hakikisha unajitenga sana na mahusiano ya kuzini, kwa sababu ukiwa na uwezo huu hapa, ukikutana tu na mwanamume kimwili kama ni binti alafu una uwezo huu, ile gift huwezi kuiishi, yani ile baraka huwezi kuiona kabisa, kwa sababu uchafu unakuwa umeingia na shetani anapata haki ya kukuibia. Ukumbuke kwamba kabla wewe hujajijua ni nani, ufalme wa giza unajua wewe ni nani. Kwa hiyo ukimpa shetani nafasi kwa kutenda dhambi na huyu mwanamume kabla hujaingia naye kwenye ndoa, uwe na uhakika unakuwa umempa mlango rahisi sana, yani njia rahisi sana ya yeye kukuibia kile ulichokuwa nacho. Lakini pia kijana hivyo hivyo, hakikisha uwe ni mtu ambaye unajizuia sana kwenye eneo la kumtenda Mungu dhambi, kwenye eneo la kuzini. Ukifanya hivyo tu, hata kama yule mwanamke sio mtu mbaya, lakini mfalme ya giza alishajua wewe ni nani. Kwa hiyo inaweza kukuibia zawadi uliyokuwa nayo. Hakikisha unabana na Mungu sana, lakini kama ni mtu ambaye umesimama vizuri, kama umeota ndoto kama hizi, mshukuru Mungu, mwambie asante kwa kunichagua kati ya miongoni mwa walio wengi. Umeniumba mimi ili niwe bilionea kwenye hii dunia kwa utukufu wa jina lako, nami ninapokea na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu na iwe kwa majira ambayo unataka, lakini nipe utashi wa nini cha kufanya, nipe jitihada na bidii kwenye kile ninachokifanya ili niweze kuona matokeo makubwa. Lakini muombe Mungu kile kitu ambacho unakifanya akizingile, shetani asije akajaribu kupambana, kwa sababu kati ya watu ambao pia wanakuwaga na vita kale ni watu ambao Mungu ameweka uwezo wa bilionea kwenye maisha yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi Pastor Esther Samuel, nitakuona kwa wakati mwingine. Amen.